Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Tuanze kwa muktasari.
Kutuma timu ya wataalamu wa upelelezi kuvisaidia vyombo vya dola.
Kikosi maalum cha wanausalama cha wasili Njombe kuchunguza matukio ya mauaji ya watoto.
Mipaka ya kila chombo ni muhimu ikazingatiwa.
Rais Magufuli asema mihimili izingatie mipaka yake isiingiliane.
Shauri hili limepangwa kusikilizwa kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa pili.
Kesi ya mauaji ya mwanafunzi Kagera inayowakabili walimu wawili yaanza kusikilizwa Mahakama Kuu. Na serikali kupitia waziri wake wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola imetoa taarifa bungeni kuhusu hatua zinazochukuliwa kukabiliana na matukio ya utekaji na mauaji ya watoto yanayoripotiwa mkoani Njombe tangu kuanza kwa mwaka huu. Lugola ameliarifu bunge Dodoma kwamba kikosi maalum cha maafisa usalama wa makachero wa jeshi la polisi kimepelekwa mkoani Njombe na hadi sasa watuhumiwa 29 wamekamatwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusiana na madhila hayo dhidi ya watoto. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Februari 4 mwaka huu bungeni mjini Dodoma, wakati bunge likiendelea, mbunge wa jimbo la Lupembe Mheshimiwa Joram Hongoli alitoa hoja kwa spika atoe walau dakika 20 kwa bunge liweze kujadili kile kinachoendelea, mauaji na utekaji wa watoto mkoani Njombe.
Mheshimiwa Spika, pamoja na mauaji hayo, lakini pia kuna taharuki kubwa sana na watu wamekuwa na hasira kubwa sana kwa sababu sasa hivi shughuli zote za kiuchumi katika mkoa wa Njombe hazifanyiki. Akina mama kila asubuhi akiamka wanatakiwa kwenda kuwasindikiza watoto shuleni na mchana kwenda kuwachukua na wengine wanaenda kuchukuliwa jioni. Kwa hiyo mambo yote yamesimama.
Spika wa Bunge Job Ndugai akaiagiza serikali kuhakikisha kabla ya kukamilika kwa mkutano wa bunge unaoendelea sasa jijini Dodoma, iwe imetoa taarifa kuhusu hatua zinazochukuliwa kuhusiana na sakata hili.
Hoja imetolewa na sijawahi kuona hoja imeungwa mkono kama hii. Imeungwa mkono sana. Kwa hiyo serikali ijiandae kabla tujamaliza shughuli zetu hapa wiki hii mwishoni tupate taarifa hiyo. Lakini kwa kutangulia tu, bunge hili linawapa pole sana wazazi wote walioguswa na vifo vya watoto, na tunaendelea kuihimiza serikali, kwa kweli iko haja ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhamia huko Njombe ili kuhakikisha jambo hili linakomeshwa kabisa.
Februari 6, waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola analiarifu bunge juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali.
Baadhi ya hatua hizo ni kama ifuatavyo: kutuma timu ya wataalamu wa upelelezi kuvisaidia vyombo vya dola mkoani Njombe kuchunguza matukio haya, kutumia falsafa ya ulinzi shirikishi, ushirikishwaji wa jamii kwa kutoa elimu mashuleni kwa walimu ili waweze kuwaelimisha wanafunzi, kuongeza umakini katika mienendo yao, kutumia vyombo vya habari kutoa elimu kwa wazazi na wananchi kwa ujumla juu ya elimu ya ulinzi na usalama, kukusanya taarifa fiche za intelijensia ili kuwabaini na kuwakamata wahalifu halisi waliohusika na matukio na pia kuzuia matukio mengine kutendeka, kufanya vikao na waganga wa kienyeji, viongozi wa dini, wazee wa mila, viongozi wa kata ili kuweka mikakati thabiti ya pamoja ya kukomesha mauaji hayo, kufanya sensa ya kuwatambua waganga wote wa jadi wanaojihusisha na shughuli za uganga na kuainisha walio na leseni na wasio na leseni, pia kuwabaini waganga matapeli na wapiga ramli chonganishi, kufanya doria na misako kwenye maeneo mbalimbali ya misitu na nyumba za kulala wageni zilizopo pembezoni.
Waziri Kangi Lugola ametumia fursa hiyo pia kutoa onyo kali kwa baadhi ya watu aliowataja kutumia matukio hayo kuzua taharuki kubwa kwa taifa.
Kumekuwepo na matukio ya watu kuchukua picha za kwenye mitandao zinazoonesha miili ya watoto na kuwaaminisha wasomaji kuwa ni picha za hivi karibuni mkoani Njombe. Aidha, wapo baadhi ya wananchi wengine waliojaribu kuhusisha matukio haya na itikadi za kisiasa, imani za kidini au shughuli za kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, si vyema kuhusisha mauaji haya na itikadi za aina yoyote au shughuli za uzalishaji mali au biashara, kwani kwa kufanya hivyo unaweza kuwaingiza katika mzunguko huo watu wasiohusika.
Inaarifiwa hadi hivi sasa watoto 7 wenye umri wa chini ya miaka 16 wameuawa kwa kunyongwa mkoani Njombe, wawili wakitekwa na baadaye kupatikana na mmoja akijeruhiwa. Ramadhan Mvungi, Azam News, Dodoma.
Kesi ya mauaji ya mwanafunzi Sperius Eradius inayowakabili walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta, Respicius Patrick na Harriet Gerard, imeanza kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba mbele ya jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Lameck Michael Mracha. Kesi hiyo ilifikishwa kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba Oktoba 22 mwaka jana, ikiwahusisha walimu hao wawili wanaotuhumiwa kumuua mwanafunzi huyo kwa kumpiga baada ya kumtuhumu kuiba mkoba wa mwalimu Harriet Gerard. Kesi hiyo imeanza kusikilizwa leo, ambapo msajili wa mahakama hiyo anasema vikao vya kusikiliza kesi hiyo vitafanyika mfululizo kuanzia leo hadi Februari 13 mwaka huu.
Shauri la kwanza ni shauri ambalo ni tuhuma ya mauaji ya mwanafunzi inayoelezwa kwamba yalifanywa na walimu wake Mwalimu Respicius Patrick na mwenzake. Shauri hili limepangwa kusikilizwa kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa pili 2019 kwa maana ya leo mfululizo mpaka tarehe 13 mwezi wa pili 2019. Nitakuwa na jumla ya mashahidi wa upande wa mashtaka mashahidi 25 na upande wa utetezi mashahidi wawili. Lakini wapo mawakili wa kujitegemea mawakili wa 4 kwa maana ya mawakili wa kuwatetea washtakiwa ambao wao wenyewe wamewapa mamlaka ya kuwawakilisha, lakini mawakili wawili ambao ni Joseph Bitakwate na Projestus Mlokozi. Hao ni mawakili ambao mahakama tumewapanga kuwasimamia washtakiwa.
Walimu hao wawili wanaoshtakiwa kwa kuua kwa kukusudia wanatuhumiwa kutenda kosa hilo Agosti 27 mwaka jana. Jaji Lameck Mracha pia ameendesha kesi ya mauaji ya kukata watu koromeo, matukio yaliyokuwa yameshamiri miaka mitatu iliyopita mkoani Kagera, inayowakabili Ngeresa Joseph, Rashid Mzee na Aliyu Dauda.
Rais Dr. John Magufuli amesema mipaka ya kila chombo inapaswa kuzingatiwa ili kuepuka mhimili mmoja kuingilia mhimili mingine katika kutekeleza majukumu yake, hasa kwa upande wa mahakama ambapo wanapaswa kutoa uamuzi mzuri ili kuepuka kuingiliwa. Rais Magufuli amesema hayo katika maadhimisho ya siku ya sheria kwamba wapo watu wanaoingilia muhimili wa mahakama kwa sababu ya hasira, lakini mahakama zinapaswa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa hii.
Ni maadhimisho ya siku ya sheria ambao huadhimishwa kila mwaka na imeongozwa na Rais Dr. John Magufuli, ambapo katika maadhimisho haya amezindua mfumo wa kielektroniki wa kuratibu mashauri pamoja na mahakama inayotembea ambayo imetajwa ni miongoni mwa mahakama zitakazosaidia kufikisha huduma katika jamii kirahisi, hasa katika maeneo ambayo kuna uchache wa mahakama.
Na ninyi mtoe maamuzi vizuri, msiingiliwe. Saa nyingine unaingiliwa kwa sababu ya hasira za watu, lakini ninafahamu kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, mipaka ya kila chombo ni muhimu ikazingatiwa. Na sisi bahati nzuri huwa tunawasiliana vizuri, na mimi nimejitahidi sana katika uongozi wangu kutokuingilia muhimili wowote. Sijaingilia muhimili wa Bunge. Hata wakizungumza kule wanakutukana sana sana, utazima tu TV unaenda mahali pengine. Sijaingilia muhimili wa mahakama, hata kama wanakupeleka kule kwenda kukushtaki, wanasahau hata kifungu namba 46 cha katiba cha ibara ya 46, unanyamaza. Ndio uhuru.
Rais Magufuli pia amezitaka mahakama hapa nchini kuangalia namna ya kuwa na utaratibu maalum wa kushughulikia kesi za wajane ili kutatua changamoto zao.
Mtu anafiwa mke wake au mume wake, mirathi inachukua miaka, na saa nyingine wanaochukua wanachukua ambao wala si wahusika. Ninaomba hili mkaliangalie, ili haki za wajane hawa ziende kusikilizwa, hata kama ni kuamua kuwa na timu au hata nakuwa na mobile court ya kushughulikia wajane tu swala la mirathi.
Na nimuombe Mheshimiwa Bera atafute magari mengine ili lingine liwe la kushughulikia tu masuala ya kero za wakina mama, hasa wajane, swala la mirathi, na hasa kwa sababu na wewe ni mwanamama. Na mimi nikuombe angalau kwenye wiki moja wiki mbili hivi lije gari lingine hata mawili.
Kuhusu uadilifu, Rais Magufuli amewataka majaji kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa ili kulinda taswira ya muhimili huo.
Na saa nyingine mnachagua jaji gani apelekewe hii kesi. Huyu anapelekewa kesi yenye mshiko, hii ingine ya suruba. Mkatende haki.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma akaeleza changamoto zinazowakabili ikiwemo uhaba wa rasilimali watu katika idara ya mahakama.
Idadi ya watumishi wa mahakama imeendelea kupungua siku hadi siku kutokana na sababu mbalimbali, hivyo kuendelea kuongeza changamoto ya upungufu wa watumishi. Takwimu za mwezi Januari hadi Disemba mwaka jana zinaonyesha kwamba jumla ya watumishi 248 wameondoka kazini na kati hao 200 kwa kustaafu, 35 kwa kufariki. Aidha, watumishi wengine 194 waliondolewa kazini kwa kuwa na vyeti vyenye kasoro.
Kuombe Mheshimiwa Jaji Mkuu, wakati tunatafuta njia mbadala za kuhakikisha hizi changamoto zinamalizwa, niombe kila kiongozi katika maeneo yake kufanya mbinu za kuwatumia wale waliopo.
Maadhimisho hayo ambayo huadhimishwa kila mwaka, mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo utoaji wa haki kwa wakati ni wajibu wa mahakama na wadau. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Bado tunaangazia siku ya sheria, wakati Mahakama Kuu Kanda ya Tabora ikiendelea kutekeleza mkakati wake wa kumaliza mashauri kwa haraka ili kupunguza msongamano. Jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Salvatore Bongole amesema ni vema hatua hiyo ikaenda sambamba na kutoa elimu ya sheria kwa umma katika mashauri yanayowakabili, mpango ambao pia unalenga kumsaidia mwananchi wa kawaida kuzitambua haki zake mapema. Jaji Bongole ametoa kauli hiyo wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria nchini katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Mashauri yanayohusu mauaji ndiyo mashauri pekee yanayonyoshewa kidole kuwa na umri mrefu mahakamani, licha ya jitihada kadhaa zinazoelezwa na muhimili huo kwamba zimekuwa zikifanyika katika kuyamaliza kwa wakati. Jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Salvatore Bongole, anasema jukumu lililopo mbele ya mahakama hiyo,
Mahali ambapo hakuna uwajibikaji, mahali hapo hakuna haki, na kama hakuna haki, mahali hapo hakuna amani. Hivyo wadau wote wa mahakama tunapaswa tuwe kitu kimoja, tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kutimiza azma ya utoaji haki kwa wakati.
changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa rasilimali fedha kwa mahakama, mchakato mzima wa upelelezi kwa jeshi la polisi, inaelezwa imekuwa ikichangia ucheleweshwaji mkubwa wa mashauri yanayohusu kesi za mauaji.
Ni kuwa mahakama inashindwa kutekeleza wajibu wake kikamilifu wa kutoa haki bila kuchelewesha. Kuna sheria zingine ambazo zimeweka ukomo wa kusikilizwa kwa kesi, na kama wakati uliowekwa na sheria hiyo ukipita, basi kesi hiyo itafutwa na haki haitatendeka.
Kesi nzuri tunashindwa nini? Muda haukuzingatiwa, kesi inatupwa. Haya, tunaumia sana sisi ambao tunasimama mahakamani, na tunapokuwa ukiwa kwenye mazingira hayo yani unabaki unaiangalia mtu anaenda hivi hivi na uwezi tena kumkamata kwa sababu mahakama imeshamwachia huru. Ukikamata umeingilia uhuru wa mahakama.
Sambamba na hilo, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri alipopata fursa ya kuzungumza katika maadhimisho haya hakusita kuzungumzia swala zima la rushwa kwa watumishi wa idara ya mahakama.
Habari ndio hiyo. Yeyote aliyeko katika maeneo ambayo yanatoa haki za watu, wala tusiwaonee majaji tu. Kama ni mkurugenzi mtendaji alikaakaje mpaka watu wakasema alipokea kitu? Ukikaa katika nafasi hizi tunazozungumza hapa za kufanya maamuzi makubwa ambayo yanaathiri maisha ya binadamu, lazima ujitambue kama mtu mtakatifu.
Kutoka hapa katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Bado mpo nasi hapa Azam News, mimi ni Charles na mwenzangu Fatma. Serikali yashauriwa kumiliki majengo ya balozi zake nje ya nchi kuepuka tozo za pango. Halmashauri ya wilaya ya Tarime ya kinzana na mkuu wa mkoa wa Mara kuhusu mapato kutoka Acacia.
Na bado angali nasi katika Azam News.
Na serikali imeombwa kuangalia namna ya kuendeleza viwanja, kukarabati na kununua majengo ya ofisi na makazi ya watumishi wa balozi mbalimbali nje ya nchi ili kuepuka kulipa fedha nyingi za kodi. Hayo yamesemwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama wakati wakiwasilisha taarifa ya mwaka ya kamati chini ya mwenyekiti wake Musa Zungu. Zaidi huyo hapa Allen Silvery.
Kamati za kudumu za Bunge zimeendelea kuwasilisha taarifa zake bungeni mjini Dodoma, ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama na kamati ya kudumu ya Bunge ya nishati na madini zimewasilisha taarifa zake. Kwanza, kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama ikawasilisha taarifa yake chini ya mwenyekiti wake Hassan Zungu.
Serikali ione umuhimu wa kutumia mikopo ya muda mrefu lakini yenye riba nafuu, mortgage financing, katika kuendeleza viwanja vya balozi zote 12 ambavyo baadhi yake vimetekelezwa kama vilivyo London Uingereza, Muscat Oman, Nairobi Kenya, pamoja na kuboresha majengo, ofisi na makazi ya watumishi. Hii itasaidia serikali kuokoa fedha nyingi za walipa kodi zinazotumika kwa ajili ya kodi za pango na fedha hizo.
Katika hatua nyingine, kamati imebaini kuwa jeshi la magereza halina mpango mkakati wa kujitosheleza kwa chakula, hivyo kusababisha serikali kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kuwalisha mahabusu na wafungwa kwa ujumla.
Jeshi la magereza liandae mkakati madhubuti wa kujitosheleza kwa chakula, ikiwa ni pamoja na kutumia rasilimali za ardhi, nguvu kazi na zana za kilimo walizonazo katika kuzalisha chakula cha kutosha kwa matumizi ya magerezani na kwa ajili ya kuuza kwa lengo la kuliongezea jeshi hilo kipato.
Pamoja na mambo mengine, kamati imesema kuwa kuna haja ya maeneo yote ya jeshi na vyuo vyake kujengwa uzio ili kuepusha migogoro inayotokana na wananchi kuvamia maeneo hayo na kuendeleza shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na kilimo. Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya Bunge ya nishati na madini imewasilisha taarifa zake ambapo imeitaka serikali kuchukua hatua za haraka kufanya majadiliano na wawekezaji ili kuboresha masharti yenye kasoro kwenye mikataba iliyopo ili iendane na masharti ya sheria zilizopo sasa. Baadhi ya wabunge wakapata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya taarifa hizo.
Kwa kuwa ni ngumu sana kuendelea kulipia kodi ya pango katika maeneo mengi kwenye balozi zetu, ni vyema sasa balozi zetu zikawezeshwa, zikajenga majengo yake, zikaweza kupangisha, zikanufaika kwa kodi, na pia ikaonyesha jinsi ambavyo sisi tunajali heshima ya kuweko na balozi katika maeneo husika.
Mpaka sasa jumla ya kamati 10 za kudumu za Bunge zimewasilisha taarifa zake bungeni jijini Dodoma, ambapo Bunge tayari limekubali rasmi kuwa taarifa hizo ziwe maazimio. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoa wa Mara imekanusha kauli ya mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima kuhusu tuhuma ya upotevu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 9.5 zinazotolewa kama mrabaha na mgodi wa uchimbaji wa dhahabu wa Acacia North Mara. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Daktari Peter Nyanja amesema taarifa ya fedha hizo itapelekwa kwa mkuu wa wilaya hiyo, lakini halmashauri hiyo imepokea kiasi cha shilingi bilioni 9.3 tangu mwaka 2015 na si shilingi bilioni 9.5 kama ilivyosemwa awali na mkuu wa mkoa.
Mapokezi yote ya fedha za ushuru wa huduma kutoka mgodi wa Acacia kwa mujibu wa sheria ya fedha ya serikali za mitaa ya mwaka namba 7 ya mwaka 82 kifungu namba 7(1) tumezitekeleza kwa mujibu wa mpango na bajeti ulioidhinishwa katika halmashauri.
Ulioidhinishwa kwenye mkoa, uliokaguliwa na walezi wetu TAMISEMI, uliopitiwa na hazina na kuidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa takwimu tulizonazo sisi kuanzia tarehe aliyoisema, hatujapokea kiwango cha fedha hizo alizozitaja. Yawezekana ana vyanzo vingine, lakini takwimu tulizonazo za bank statement hatujapokea bilioni 9.5, badala yake tumepokea bilioni 9.3, na zimekuwa zikipokelewa katika muda tofauti na zimekuwa zikipokelewa kama chanzo halali cha mapato ya halmashauri.
Ni Moses Mesiwa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Baadhi ya madiwani wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro wameutaka uongozi wa halmashauri hiyo kutoa ufafanuzi wa matumizi ya fedha zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 zinazotokana na makusanyo ya mapato ya ndani kwa mwaka 2017-2018. Madiwani hao wametoa hoja hiyo wakati wa mkutano maalum wa mapitio ya bajeti ya mwaka 2017-2018 na mwenendo wa mapato na matumizi ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2018-2019, ambapo wameeleza hakukuwa na ufafanuzi wa matumizi ya fedha hizo, huku 10% inayotakiwa kuwafikia kina mama, vijana na walemavu haikuwafikia. Robert Mayungu anatufafanulia zaidi.
Fedha zinazokusanywa kutokana na mapato ya halmashauri zinalenga kutatua changamoto za maendeleo katika halmashauri zote nchini pamoja na kusaidia makundi mbalimbali ya wananchi.
Nimehoji kablasha lile au taarifa zile za matumizi ya fedha hayakuainisha ni asilimia ngapi imekwenda kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hiyo ndio hoja ambayo imetokea msingi, na kwa ujumla sikupata majibu kwamba ni asilimia ngapi. Kwa hiyo nakuwa na mashaka huenda kiwango kinachotumika kwa kinachokusanywa ni kizuri. Mfano mpaka tunamaliza 2018 mwezi wa 12 tumekusanya zaidi ya bilioni 2 na milioni 350.
10% ya mapato ya ndani lazima iende kwa wananchi, lakini ukiangalia 10% yake ni milioni 540, lakini fedha ambazo zimeshaenda mpaka sasa hivi ni milioni 204. Unakuja kujikuta kabisa kuna zaidi ya milioni 300 hazikwenda. Tunajiuliza, kwenye bajeti iliyopita tumebajeti na kiasi kilichoenda hakiakisi kile ambacho kimekusanywa. Je, kwenye 19-20 tutafikaje?
Aidha, meya wa manispaa ya Morogoro Pasco Kihanga anatoa ufafanuzi kutokana na hoja hizo.
Tumetoka kwenye kikao cha kupitisha bajeti yetu ya 2019 na 20. Bajeti hii ukiangalia kuna vitu tumevipunguza kutokana na mapato mengine hatutapata kama manispaa, lakini kuna vitu vingine tumeongeza kutokana na vitega uchumi tulivyojiongezea. Kwa hiyo ninaamini hii wasimamizi wakisimamia vizuri na tukakusanya vitu ambavyo tumejipangia kwa ajili ya maendeleo vitakwenda kutekelezeka vizuri zaidi.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania wamesema utitiri wa kodi na kuwepo kwa ukadiriaji wa kodi unaotoa mwanya wa rushwa zimekuwa ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara wanapoingiza mizigo hapa nchini. Hivyo kuna haja ya serikali kuangalia kwa kina suala hili au kuwepo kwa kodi elekezi. Haya yamewekwa bayana na viongozi wa jumuiya za wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini waliokutana jijini Dar es Salaam kujadili sheria mpya ya kodi na kutoa mapendekezo yao ili kuboresha kwa sheria hiyo iwe yenye tija kwa serikali na wafanyabiashara ambao ni walengwa kwa ujumla.
Ni ndani kwa ndani sisi wenyewe wa Tanzania. TRA akija kukuchaji kodi inakuwa kama ugomvi na haamini chochote sisi tutakachomwambia. Yaani ukiwa mfanyabiashara ni sawa umenunua shamba lenye mgogoro, kila siku kesi, badala ya kwenda na kuzungumza na watu wa TRA na kukubaliana. Ukimpeleka risiti anakuambia risiti si sawa sawa, ni feki. Ukienda huna anakuambia huna. Kwa hiyo mgogoro unaendelea kuwa mkubwa kila siku katika biashara zetu. Na niwaambieni, biashara imekwenda chini. Rais juzi ameamua akasema hawa wa chini walipe shilingi 20,000. Nampongeza sana. Yaani nampongeza kwa 100%. Lakini angekuja na hawa wanaofuata walipe 40.
Asiangalie sijui kukadiriwa, hiyo kukadiriwa ndio kunatuumiza. Mtu anakukadiria kitu usichoweza ili uanze kumbembeleza. Oh, mzee wangu. Sasa mimi mwenyewe ni mzee, namuita mtoto niliyomzaa mzee wangu tena, kwa sababu namuomba. Hii serikali iangalie kwa undani.
Tunaiomba serikali ipunguze utitiri wa kodi. Utitiri wa kodi ndio unaosababisha biashara nyingi zife hapa nchini, kwa sababu wakusanyaji wa kodi wamekuwa wengi, na kutokana na kuwa wengi wamesababisha kundi kubwa la watu wasiokuwa waadilifu kuwepo ndani ya taasisi ambazo zinakusanya kodi.
Tunahitaji mamlaka na taasisi ambazo zinashughulika na wafanyabiashara ili kuweka ustawi wa hazima na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya viwanda. La hazima hawa wafanyabiashara watukati ni sehemu ya masoko, lakini pia ni watu ambao wanakutana na mfanyabiashara mmoja mmoja kwa maana ya mlaji.
Naam, ni wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Raja Mbogo yuko tayari kutufahamisha hilo.
Uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 ikiwa ni kuanzia saa 3 ya usiku huu. Unatarajia kuwa na upepo mkali unavuma kwa kasi ya kilomita 40 na zaidi ya kilomita 40 katika pwani ya kaskazini kwa usiku mzima wa leo hadi kesho. Hivyo wakazi wa maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini wachukue hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na upepo huu mkali. Maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu ikiwa ni pamoja na katika mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara, huku ngurumo za radi zikitarajiwa maeneo mengi ya kanda ya Ziwa, na mvua pamoja na ngurumo za radi zinatarajiwa katika mkoa wa Morogoro, Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma, hali kadhalika na mkoa wa Rukwa, hususan katika eneo la Sumbawanga. Hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, huku Dar es Salaam pakitarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi vya jua vile vile. Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara kunatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na vipindi virefu vya jua, huku ngurumo za radi zikitarajiwa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa, hii ikiwa ni katika mikoa ya Mwanza pamoja na mikoa mingine inayozunguka kanda ya Ziwa, huku Mwanza pakitarajiwa kuwa na mvua na mkoa wa Kagera vile vile ukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Magharibi katika mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, pia hali hiyo ikitarajiwa katika eneo la Sumbawanga. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua vikitarajiwa katika mkoa wa Morogoro, na kiwango cha juu cha joto kwa eneo hili la Morogoro ni nyuzi joto 31. Katika mkoa wa Iringa, Mbeya pamoja na eneo la Songea kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na katika eneo hili kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 17 katika mkoa wa Mbeya. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia mikoa ya pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na mvua, hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufika nyuzi joto 33 katika mkoa wa Lindi. Asante sana kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Jina langu ni Rajab Mbogo, nikutakie usiku mwema. Angalia Azam News.
UNHCR yaiomba radhi Tanzania kwa kuleta nguo zinazofanana na sare za jeshi. Zaidi ya raia 400 wa Msumbiji waliolowea Mtwara wapatiwa hati za ukazi Tanzania.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Kamishna mkuu wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Filippo Grandi ameiomba radhi Tanzania kwa kukamata makontena yaliyoingizwa nchini yakiwa na nguo zinazofanana na sare za jeshi, hali inayolazimu nguo hizo kuchomwa moto na kubainisha kuwa jambo hilo halitajirudia. Ben Mwangonda anaarifu zaidi.
Grandi amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na Rais Dr. John Magufuli na kuzungumza naye, huku akimhakikishia kuwa ushirikiano kati yao utaendelea kudumishwa ili kusaidia kutekeleza majukumu ya wakimbizi. Kwa upande wake, Rais Magufuli amesema Tanzania imekuwa ikipokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali baada ya kutokea machafuko katika nchi hizo, na imekuwa ikiwapa hifadhi na kuwaruhusu watumie rasilimali za Watanzania licha ya wakati mwingine kutopata misaada kutoka jumuiya ya kimataifa.
And this was a mistake, yeah. It was not any plan or anything like that. These were part of a batch of clothes that we distributed, donated by a big company in Japan.
Ilikuwa ni bahati mbaya, hakikuwa kitu chochote kilichopangwa. Ni sehemu ya nguo ambazo tunasaidia kusambaza Japan.
And among those clothes were some clothes that looked like, that they were not military clothes, but looked like.
Kwa hiyo baadhi ya nguo zikawa zinaonekana hazikuwa za jeshi, lakini zilikuwa zinafanana na jeshi.
That was a mistake. We should not have done it. We never do it like that. These were part of a batch of clothes that we distributed, donated by a big company in Japan.
Kwa hivyo makosa kama hayo hatupaswi kuyafanya, na huwa hatufanyi, lakini kuna wakati mambo kama hayo hutokea, na nimeomba radhi kwa rais, na kwa hakika haitojitokeza tena.
And among those clothes were some clothes that looked like, that they were not military clothes, but looked like. That was a mistake. We should not have done it. We never do it. But sometimes these things happen. I apologized with the president, and of course it won't happen again.
Mpaka sasa hivi kwa mfano, mpaka leo tuna wakimbizi zaidi ya 350,000. Amezungumzia kuhusu ishu ya Burundi, nimemweleza Burundi sasa hivi hali inaendelea kuwa vizuri na kuna wakimbizi zaidi ya 40,000 ambao wanategemewa kurudi kule.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ametimiza ahadi yake ya kutoa shilingi milioni 200 kama alivyoahidi hapo jana kwa wafanyakazi wa kampuni ya Africa Media Group Limited ambayo kwa sasa inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo leo ameamua kuwaletea milioni 200 ili muweze kutimiza yale yaliyoko mbele yenu. Ndugu mkurugenzi mkuu wa Channel 10, heshima hii ni kubwa na umakini huu aliofanya mwenyekiti kuweza kutoa hizi fedha, tunawaomba na nyinyi muwe makini.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli hapo jana akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli walitembelea kampuni hiyo ambayo kwa sasa inamilikiwa na CCM na kuahidi kiasi hicho cha pesa ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 42 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Ni taarifa ya Ben Mwangonda. Zaidi ya raia 400 wa Msumbiji kati ya 1000 waliolowea mkoani Mtwara wamesajiliwa rasmi na kupatiwa hati za ukazi. Lengo ni kutambua kuwepo kwao hapa nchini. Zoezi hili linajumuisha utambuzi wao, mali pamoja na ulinzi wa mali zao, ambapo usajili utakapokamilika, watakaobainika kutopitiwa na usajili huo watachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwekwa katika kundi la wahamiaji haramu. Mohamed Mwaya anatueleza zaidi.
James Mwachotile ni afisa uhamiaji wa mkoa wa Mtwara, anasema zoezi hilo limekuwa na changamoto ya wananchi wachache waliojitokeza kutokana na kuwepo kwa dhana ya kurudishwa kwao, ambapo hapa afisa huyo anakanusha taarifa hizo.
Lengo kubwa la kuandikisha ni kuangalia baada ya kujua idadi yao ni wangapi, sasa tufanye nini? Kwanza tutawapa vibali vya muda kwa kila baada kama ilivyokuwa zamani, lakini sasa maamuzi ya serikali ya baadaye tuwezi kujua, lakini yapo mambo mengi yamewahi kutokea. Kwa wajitokeze tu kujiandikisha, hatuna lengo baya na wana Msumbiji. Lengo letu ni kujua idadi yao wako wangapi. Hatuwezi kujua, serikali inaweza kufanya maamuzi kama ilivyowahi kufanya zamani. Kuna watu walikuwa Mpanda, serikali ilifanya maamuzi kawapa uraia. Ilifanya hivyo baada ya sababu tu inajua idadi ya watu waliopo. Sasa hatuwezi tukashauri au hatuwezi tukaomba vibali vya kiasi gani vinatakiwa Mtwara bila kujua ni watu wangapi wanavihitaji hivyo vibali.
Baadhi ya raia wa Msumbiji ambao wamelowea mkoani hapa wamepongeza serikali ya Tanzania kwa uamuzi huo wa kuwatambua na kuwapa ulinzi wao na mali zao, ambapo hofu yao ilikuwa ni kuwarejesha kwao.
Tutapata nafasi ya kulindwa, kwa sababu wakati ule kulikuwa wanatokea watu fulani wamuona yule mwana Mozambiki ni mgeni, ana mali yake, wanatafuta mbinu ya kutaka kumnyanyasa au kumtishatisha ili mradi wamchukulie mali yake.
Kwa hivyo kwa zoezi hili hapa sisi tuna furaha sana, ili tupate kujitambulisha vizuri kwamba sisi ni Watanzania.
Naomba kwamba liendelee ili sisi watoto tulie huku basi tubaki huku huku.
Zoezi hilo la uhakiki wa utambuaji wa raia wa Msumbiji ambao wamelowea mkoani Mtwara litakoma pale raia hao watakapomalizika, huku sheria kali zitachukuliwa kwa raia wa Msumbiji ambaye atabainika hajatambuliwa na serikali ya Tanzania. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeshauriwa kupitia tena baadhi ya sheria za zamani na kuzifanyia marekebisho ili ziweze kwenda sambamba na hali ya nchi ilivyo sasa na kuweka usawa kwa wananchi. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wameeleza hayo wakati wakichangia mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2018 katika kikao cha 13 cha Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni kikao cha kwanza mkutano wa 13 wa Baraza la Wawakilishi ambapo wajumbe wa baraza hilo wameupitisha mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali ya mwaka 2018. Wajumbe hao wamesema bado kuna utekelezaji mdogo wa sheria hizo, hali inayowapa nafasi wahalifu kuendelea kutenda makosa mbalimbali.
Miongoni mwa sheria ambazo naomba Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu aziangalie kwa ajili ya kufanyia marekebisho ni ile sheria nambari 4 ya mwaka 2012 ya Zanzibar Anti-Corruption and Economic Crime Act number 4 of 2012.
Bado namwomba sana mwanasheria awaelimishe wananchi, kwa sababu wao tunatoka sheria, sisi tunaipitia tu sheria hii, lakini inataka uchanganuo ili mwananchi ajielewe.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Saidi Hassan amesema kufanyiwa marekebisho kwa sheria hizo kutaongeza ufanisi kwa wasimamizi wa sheria na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Kwa hiyo madhumuni makubwa ya kuleta mswada huu, Mheshimiwa Spika, ni kuongeza vifungo na idadi ya faini ambayo mtu atayetenda kosa hili atatakiwa kuwajibika pale atapotiwa hatiani. Lakini pendekezo jingine, Mheshimiwa Spika, ni kuongeza kifungo ambacho sasa hivi tunapendekeza kuwepo kifungo cha maisha kwa baadhi ya makosa yaliyomo ndani ya sheria hii, lakini pia kuzidisha kiwango cha faini ambacho kiwango cha juu sasa kitakuwa ni shilingi bilioni 1.
Kufanya hivyo ni kusaidia serikali na taasisi husika kuepuka udhaifu wa migogoro isiyo ya lazima na inayoweza kupelekea kutotekelezeka kwa sheria hiyo na kusababisha madhara kwa jamii ya nchi yetu kwa ujumla.
Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameliambia bunge kwamba serikali inakwama kuendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio la kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu aliyeshambuliwa Septemba 7 mwaka 2017 akiwa Dodoma kutokana na wahusika wakuu kutokuwepo nchini. Kangi Lugola ametoa taarifa hiyo jioni hii wakati akichangia mjadala kuhusu hoja mbalimbali za wabunge katika mkutano wa bunge unaoendelea Dodoma.
Baada ya kukosa ushirikiano wa key witness ambaye ni dereva mpaka sasa, kesi hiyo tumeshindwa kuendelea nayo katika mazingira ya kawaida. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kutoa maelezo kwa nini kesi zinachelewa. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kutoka hospitali tulitarajia kwamba angekuja kwa uchungu wa kesi yake ili aje atoe maelezo kusaidia jeshi la polisi ili tuweze kuchunguza na kuanzisha ushahidi ambao tunaweza tukapeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo tunashindwa kuendelea na baadhi ya kesi kwa sababu wanaohusika, Mheshimiwa Naibu Spika, wanatelekeza kesi zao na wanashindwa kutoa ushirikiano.
Haya, Kangi Lugola huyo waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Philip Mpango amesema utumiaji wa mfumo wa utoaji taarifa za mikopo utasaidia kubainisha wateja wanaoweza kukopeshwa fedha na taasisi za kifedha pamoja na vigezo vya utoaji wa mikopo, kwa kuwa unasaidia uwajibikaji na kukopesha na kuepusha wakopaji kuwa na madeni makubwa zaidi ya uwezo wao. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa fedha katika uzinduzi wa kampeni ya kuelimisha umma kuhusu taarifa za mikopo na elimu ya fedha Dar es Salaam, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga amesema mfumo huo utasaidia kupunguza gharama za kutafuta taarifa na kuimarisha upatikanaji wa mikopo kwa wananchi.
Taarifa za mikopo zinarahisisha kuangalia vihatarishi vya kufanya maamuzi bora wakati wa kutoa mikopo kwa taasisi na wajasiriamali wadogo, pamoja na kupunguza gharama za mikopo na wakopaji wasiolipa madeni yao katika kipindi cha muda mrefu. Mfumo huu unatarajiwa kuchangia kupunguza gharama za mikopo Wakopaji ama walaji, taarifa zao zinapokusanywa haziwezi kutumika kinyume na objectives ama malengo ya kukusanya taarifa hizo, na taarifa hizo zinalindwa, lakini pia wakopaji wana haki ya kuweza kuziona na kuzisahihisha pale wanapohitaji kufanya hivyo.
Ni Profesa Florens Luoga, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Watu zaidi ya 2,000 wanafunzwa utafiti wa matumizi ya kaya binafsi mwaka 2019 2020 yenye lengo la kubaini matumizi sahihi ya kaya binafsi Zanzibar. Utafiti wa mwisho ulifanyika mwaka 2014 2015 ambapo ulijumuisha maeneo ya kuhesabu yapatayo 380 huku kukiwa na jumla ya kaya binafsi 40,555 zilizofanyiwa mahojiano. Mtumwa Saidi anatueleza.
Haya ni mafunzo yanayotolewa kwa wadadisi ambao watakuwa na kazi ya kwenda kudadisi katika kila kaya ili kubaini matumizi sahihi ya kaya kwa siku na kwa mwezi, taarifa ambazo zitasaidia serikali kujua matumizi sahihi ya kaya binafsi na kuweza kupanga mipango ya maendeleo. Mtakwimu mkuu wa serikali Mayasa Mahfoudh amesema mafunzo haya ya utafiti wa matumizi ya kaya binafsi kwa wadadisi ni moja ya mikakati ya serikali katika kupata taarifa sahihi katika jamii.
Jumla ya maeneo 235 ya utafiti yamechaguliwa kwa Unguja na Pemba. 181 itakuwa kwa upande wa Unguja na 54 kwa Pemba. Jumla ya kaya 2800 zitategemewa kuhojiwa. 2100 hizo kaya zitatoka Unguja na 648 zitatoka Pemba.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed amesema utafiti huo ni muhimu kwa serikali, hivyo ni vyema wadadisi wawe makini kuchukua taarifa sahihi pamoja na kuwa na ruha nzuri pindi wanapokuwa katika kaya husika.
Linapimwa katika vipindi vifupi vifupi kwa dhamira ya kuona wapi kuongezwe nguvu na pengine wapi hakuna haja ya kuongeza nguvu sana, ili hatimaye serikali iweke mkazo zaidi kwenye eneo ambalo litaleta tija ya kufikia lengo hili la kupunguza umaskini ndani ya nchi yetu.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewasisitiza wadadisi watakaopata nafasi ya kufanya utafiti kuficha siri ya kaya kama sheria ya ofisi ya mtakwimu mkuu inavyoelekeza ili kuondosha uvujishaji wa taarifa ya kaya.
Hivyo utafiti mtakao kwenda kuufanya kwa wale watakaobahatika una umuhimu mkubwa wa kuweza kutupa hali halisi baada ya kutekeleza dira yetu ya miaka 20 kama taifa.
Ni mafunzo ya siku 18 ambapo wadadisi na watafiti wataweza kufundwa kuhusiana na kuweza kudadisi kaya moja baada nyingine. Lengo kuu serikali kuweza kutambua ni kaya ngapi zinaishi katika kipato cha chini na ni kaya ngapi zinaishi katika kipato cha juu ili kuweza kuweka uwiano sawa wa maendeleo kwa wananchi wote. Kutoka kisiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Jeshi la Taifa la Uganda leo linaadhimisha miaka 38 tangu kuanzishwa kwake. Licha ya kuwa huru kwa miaka 57, miongo mitatu ya kwanza ilikuwa ya misukosuko nchini humo, na jeshi halikuwa na sura ya jeshi la taifa bali jeshi la kabila moja au nyingine. Lakini leo hii Waganda wanajivunia jeshi lililo na mtazamo wa taifa, kama anavyoeleza hapa Kasim Kaira kutoka Kampala.
Jeshi la Uganda la UPDF ndani ya mazoezi na pia vitani. Miaka 38 hii ilikuwa kama ndoto.
Union Jack that has flown in Uganda for nearly 70 years.
Uganda, kufanana na mataifa mengi barani Afrika, yalirithi majeshi yaliyoachwa na wakoloni wakati wa kupata uhuru.
Duchess arrived.
Ni Tanzania tu ambayo Mwalimu Nyerere aliamua kujenga jeshi jipya papo hapo.
But first, the Guard of Honor. On occasion, but more than that.
Miaka 33 iliyopita Rais Museveni alipanda eneo hili nilikosimama na kula kiapo kuwa rais mpya wa Uganda. Alisema kwamba mabadiliko aliyoleta yalikuwa ni mabadiliko kabisa kwa taifa, lakini ilikuwa inafuatia miaka 5 ya vita, ambapo tarehe 6 Februari mwaka 1981 Rais Museveni akiongoza vijana 41 walitoka mjini Kampala na kuelekea msituni walikoanza vita ya miaka 5 iliyokuja kung'oa serikali ya Dr. Apollo Milton Obote.
We have more pro, they are more educated, more professional,
Ni jeshi lenye wasomi wengi,
Wenye ustadi na ukiwalinganisha na majeshi mengine barani Afrika wanafanya kazi katika hali ngumu kimaisha, kimshahara, ilhali hayo yote hawayazuii kuwa na uzalendo katika utekelezaji wa kazi zao.
And one of the significant things to note is that if you compare them to many armies around the area, around in Africa, they are working under extreme conditions. The pay, how they live, their housing and all this, but they can afford it really to perform well.
Army today is more professional. It is more people oriented, and people are very free and comfortable with the army, not like in the past where when they saw uniforms, people actually ran away.
Jeshi la leo liko karibu na raia, wanauelewa tofauti na wa zamani, na unaona watu wakiwa nao bila hofu yoyote, kama ilivyokuwa miaka kadha iliyopita, ambapo watu walikuwa wakikimbia kujificha punde tu wakiona wanajeshi. Jeshi lilikuwepo kuua na sio kulinda.
The army was there to kill and not to protect.
Jeshi la UPDF tayari limeweza kwenda kulinda usalama kimataifa, huku jeshi likihakikisha usalama wa ndani ya taifa. Linajihusisha katika kazi za jamii na kujenga miundombinu, na licha ya hali ya kisiasa ambayo huweza kuchemka mara kwa mara, jeshi kidogo limejitenga kuhusika sana. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Naam, tunamaliza hivi. Jamani, mmeshawahi kushuhudia samaki akiandaliwa kupikwa tena ameshakatwa vipande na pilipili na nini tayari ameshawekwa pale, lakini bado anahema na kucheza cheza? Wavuvi niambieni, na Fatma hapa, samaki huyu anaitwaje?
سوي لها السعادة يمه خبا ثبتها ملح كلكم خرب إنه
Eh?
هاي حلال حرام حطه بالفرن يمه.
Au wanampiga piga kwa chini? Eh?
Wala.
Kweli?
علي خافك مش سترايك
Hakuna mtu chini kule.
طلب إنه.
Ushawahi kumuona samaki yule? Utakula?
Sijawahi.
Akishapikwa utamla? Kwa nini?
Kwa hofu hiyo, unajua kwanza najiuliza, yani kwanza nijue ni samaki gani, maana sijui ni samaki gani. Alafu pili ni na uhakika kwamba ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Kwamba
Ndivyo alivyo, kishakatwa pilipili nini?
wewe unamjua samaki gani?
Jina sijui, wavuvi watatuambia kesho. Naam. Kabla ya kukamilisha taarifa yetu ya habari, tupate muktasari.
Kutuma timu ya wataalamu wa upelelezi kuvisaidia vyombo vya dola.
Kikosi maalum cha wanausalama cha wasili Njombe kuchunguza matukio ya mauaji ya watoto.
Mipaka ya kila chombo ni muhimu ikazingatiwa.
Rais Magufuli asema mihimili izingatie mipaka yake isiingiliane.
Shauri hili limepangwa kusikilizwa kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa pili.
Kesi ya mauaji ya mwanafunzi Kagera inayowakabili walimu wawili yaanza kusikilizwa Mahakama Kuu. Kwa leo basi ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa ni kesho hapa Azam News. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa.
Fatma Almasi Nyangasa.
Basi usikose saa 4 kamili Sultani, mambo yanazidi kuchemka. Duf, alamsiki.